Baadhi ya muridi wanakuwa ni dhul wajhaini, wana nyuso mbili, mchana muridi, usiku wa answari. Tuthibiti katika misingi ya Kisufia. Na kutokana na misingi hii ilivyowavutia sana wasiokuwa Waislamu kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa hii misingi ambayo viongozi wa turuku sufia miaka hiyo, wa bihadhihi alakhlaqi allati sarat ila muridihim kanu yajlibuna ila alislam tawaif min ghairi almuslimin alladhina kanu yakhtalituna bihim وقد كان هؤلاء يختلطون بأهل إفريقيا الوثنيين وبالمجوس في آسيا فيرشدونهم بمعاملاتهم إلى دخول الإسلام. صلوا على محمد. Kwa haya mambo watu wa turuku sufia Asia huko watu walikuwa wanaingia katika dini ya Uislamu. Afrika, tunaposema Afrika maanake na sisi turuku sufia, kwa ile dawa, upole, maadili, tabia njema, watu walikuwa wanaingia katika dini ya Uislamu. Yaani walikuwa hawawabagui wale wasiokuwa Waislamu. Kituko tulichokuwa nacho sisi leo Waislamu, ukionekana wewe upo karibu na asiyekuwa Muislamu, basi wewe unaonekana ni kafiri. Kituko tulichokuwa nacho hivi sasa sisi, jukumu letu wale kuwafanyia kila aina ya hikma na upole, ili tuwashawishi waingie katika nini? Uislamu. Hivi jamani, utamshawishi mtu ambaye hata kule kukaa naye huna nafasi hiyo, kuzungumza naye, kuchanganyikana naye, huwezi. Ile ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kaka zangu, ile aya haituhusu sana sisi. Lingania katika dini ya Mola wako kwa hikma, mawaidha mazuri, nafanya nao mjadala kwa mambo yaliyokuwa mazuri. Ile inatuhusu sisi kuwalingania nani? Wengine. Mswali Mtume. Na hapa mnaona, na ndio maana anachanganya Kiarabu na Kiswahili ili msione nawaambia maneno ya Kinyagatu. Hapana, ni maneno ambayo wameyaandika na yapo kwenye maktaba, kama tulivyozungumza hapa kabla tujaenda kuswali ya dhuhuri. Wenzetu yale maneno ambayo wao yanawakera yamo kwenye vitabu, hawayasemi, hawayasemi kabisa, hawayasemi. Sahaba Amr ibn al-As katika kitabu Riyadhu Salihina, katika hadithi sahihi aliacha usia, aliacha usia, alisema idha mittu wadafantumuni faaqimu haula qabri biqadri ma tunharu aljazur wa yuqassamu lahmuha. Mswalie Mtume. Huyu sahaba wa Mtume Amr ibn al-As anasema, jamani, siku ya kufa mimi zungukeni kaburini kwangu kwa kiasi cha muda wa kuchinjwa ngamia na kugawanywa nyama yake, mnisomee Qur'ani ili niliwazike kwa hiyo Qur'ani. Hawa mawahabi haya maneno kwa vile ni sahihi wanashindwa kuyapinga. Sheikh Abdullah bin Baz na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen kana kwamba anamwambia sahaba alichanganyikiwa. Sahaba wa Mtume hawezi akaacha maneno hayo. Kwa nini achanganyikiwe? Kachanganyikiwa yeye, mmechanganyikiwa nyinyi, kwa sababu ule usia alioacha wao unawakera. Wanapendezwa na kitendo mahala tumezika, alafu tusizunguke kaburi tusome Qur'ani, kwa wao sio bid'a. Sasa huyu ni sahaba wa Mtume, Kwenye kitabu Riyadhu Salihina anazungumza siku ya kufa kwangu sahaba, maanake kaferi ya kumwelewa Mtume. Siku ya kufa kwangu zungukeni kaburini kwangu nisomeni Qur'ani, muda wa kuchinjwa ngamia na kugawanya nyama zake. Ngamia anachinjwa kwa muda gani jamani? Lakini hawa wasiopenda majambo haya, jambo hili limewakera. Kama ile hadithi ingekuwa na mwanya kidogo tu wangeifuta, lakini wanashindwa. Anasema haya maneno bwana hayaingii akilini, japo kayasema, lakini tena, lakini tena vipi jamani? Huu Yahudi mnauona huu? Kwa ilivyo yale ya kweli tunatakiwa tuyaseme sisi katika viwanja hivi, tumswalie Mtume. Na kwa kuwa usiku ni mdogo, ndio maana Mheshimiwa Mufti anatoa maelekezo, zile hadhara zetu, ule mchana usipite patupu. Kama tumekuja huku Kilwa, basi katika hadhara zote Tanzania zile za kitwarika, kwa sababu usiku hadhara yenyewe inaanza saa 4 saa 5. Tunataka tumswalie Mtume, na hapo tunataka tupate burudani ya kudhikiri. Na ikifika saa 11 mwingine kaondoka bila ruhusa ya shekhe wake, au nongopa mwingine katoroka. Shekhe anamwangalia fulani yuko wapi, yuko wapi, hayupo, kisha kwa ndani ya mwendo kasi anaondoka. Sasa huu mchana wa hadhara tuutumie pale Azharu Sharif. Kakaangu huyu kaka Azharu Sharif, katika misikiti ile ya kisufi kuna watu wanaambiwa nyinyi kazi yenu dhikirini, zungukeni bendera dhikirini, na kuna watu wamekaa pembeni kule kwenye zawia na vitabu vyao. Akija mtu anataka kuuliza, usiwapotezee muda wale, njoo uulize kwetu, tumswalie Mtume. Yaani hao kazi yao kushughulika na watu wanaopinga, wale wanaodhikiri waacheni waendelee kukaa watu. Sasa na hiyo timu baba zangu mnao, tumswalie Mtume. Hao vijana mnao, mnachotakiwa nyinyi kuwaombea dua tu, wasije na wao akatoka mmoja mmoja, manake njuruku tamu maokoto ndio ukamkuta mtupa ndo yule yule au mtupa mpya ule. Kwa hivyo haya ni mambo ya turuku sufia. Tumalizie jambo la pili ambalo watu wa tarika na turuku sufia walikuwa wameshikamana nalo ni lile jambo la kutokudharauriana. Jambo la kutodharauriana, na hii ni dhambi kubwa sana. Watu wa tarika hatutakiwi kuwa na jambo la kudharauriana. Huyu mwanachuoni alipokuwa anaandika kitabu chake anasema, nimeyakagua makundi mengi, nimekuta kuna ugonjwa wa kudharauriana, lakini wanatarika hawana hilo jambo. Wana tarika, takbir! Mwana tarika kifua chake siku zote kimejaa la ilaha illa Allah. Ulimi wa mwanatarika siku zote la ilaha illa Allah. Vipi utakuwa na hasad? Vipi utakuwa na chuki? Haya ni mambo ambayo yaliifanya tarika iweze kueneza dini ya Uislamu. Sasa sisi tunatakiwa turudi katika misingi yetu, turudi katika misingi yetu, tuisimamie tarika, tuisomeshe tarika na tuisome tarika. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kukielewa kile anachokifanya, kukielewa kile anachokifanya. Hata hiyo swala inakuwa bora ukiijua swala yangu inasihi vipi na inaharibika vipi. Swala ya Mtume, swala yako inakuwa mzuri sana, kukubali mwachie Mungu.
Lakini kule kuijua na tarika hivyo hivyo, zile adhkari zetu, taratibu zetu, sote tunatakiwa tuzijue, wale muridi waliopita na sisi tuliokuwa wapya, ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua. Tunavyovisoma tuvisome kwa uhakika. Tawassul hii kama ulivyohifadhi suratu Yasin, na tawassul iwe kichwani. Tukimaliza kuswali hapo, tunarudi katika manaqib kueleza sifa za Sayyid Abdul Qadir Jilani, walii wa Mungu huyu, na usiku atazungumzwa sana Sayyid Abdul Qadir na mawalii wengine. Wote tunajua Mtume kazaliwa mfungo 6, 11 kuamkia 12. Je, Sayyid Abdul Qadir kazaliwa lini? Ustadhi, wewe nakujua unasoma tawassul. Sayyid Abdul Qadir kazaliwa lini? Mzee wangu Sharif, unakumbuka Sayyid Abdul Qadir kazaliwa lini? Ustadhi Kombo. Kombo anasema Shaabani 29. Sayyid Abdul Qadir Jilani amezaliwa mwezi 29 Shaabani, na siku alozaliwa na mwezi ndio ukafanyaje? Ukaandama. 1470 na mwezi wa Shaabani 9 wa 20 kazaliwa Jailani akafunga Ramadhani. Tusome na mwezi wa Shaabani 9 wa 20 kazaliwa Jailani akafunga Ramadhani. Tumswalie Mtume. Mwezi wa Shaabani 9 wa 20 kazaliwa Jailani na akafunga, na haya kaithibitisha Sheikh Hassan bin Amiri Ishirazi. Waulida radiyallahu anhu fi Jilana al-lailata al-ula min Ramadhana fi 770 min al-hijrati an-nabawiyya wa alayhi hullatun min al-karamati istaghraba minha rijalullah. Yeye mwenyewe anasema bidayatu amri dhikruhu mala al-fadha wa sawmi fi ramadhani kana bi shuhrati. Swali Mtume. Wa sawmi fi al-mahdi kana bi shuhrati. Mwanzo wa jambo langu mimi ni mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona hili akitajwa kule Mtume tunasema sallallahu alaihi wasallam, akitajwa Abdul Qadir wote tunasema qaddasallahu sirrahu alazizi. Tumsalie Mtume Abdul Qadir. Kwa hiyo mwanzo wa jambo lake Sayyid Abdul Qadir mwenyewe anasema ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa kana la yarda'u thadiya ummihi nahara ramadhana ala awfaqi alaqwali arjahia. Sheikh Hasan bin Amiri anasema wa kana la yarda'u thadiya ummihi, alikuwa hanyonyi ziwa la mama yake Sayyid Abdul Qadir nahara ramadhana, mchana wa Ramadhani, ala awfaqi alaqwali alarjahia, katika zile kauli za watu wa Iraki wanaotegemewa wote, kila ukimfuata mzee shikashika, bwana yule mtoto Abdul Qadir ilikuwaje mwezi wa Ramadhani? Hakunyonya mchana yule. Mimi niliposikia mpaka nikaenda kumuuliza mama yake. Ukimfuata Sheikh Sharifu wangu hapa, bwana Abdul Qadir ilikuwaje mchana alikuwa nyonyi? Saumu kafi mahdi sara shurata ya qaumi tara qalati Jabari almadadi ya Abd Allah shailillah ya Abd alqadi Muhyiddin fi qalbi alhaq Allah shailillah lillahi badi almadadi ya Abdul Qadir. Hii twini ni ya Sheikh Qasim bin Juma akija Zawiani Qadiria pale,